Habari.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Hii hali imekupata toka lini?
Hii hali Jumatatu nikilala siku nikaamka hivyo pigiwa simu mume wangu shindwa kuongea, hajiuliza ni hali gani imekuta, shindwa kuelewa. Naona Jumanne nilikaa nomo, nikawa tu ile hali ya kawaida. Jumatano nilipofika nyumbani shindwa kuongea tena kama vile Jumatatu.
Okay. Mtazamaji, kama jinsi unavyoona hata uwezo wa yeye kama yeye kuongea ni mgumu kwake. Kwa hivyo kupelekea katika swala hilo hapo. Labda unaitwa nani?
Naitwa Mama Godwin au Margaret.
Anaitwa Margaret au Mama Godwin. Kwa hivyo mtazamaji, wewe unaiangalia TV na nadhani kwamba kwa wakati huu na muda huu unaona yaliyopo kupitia kipindi hiki. Yamkini unaweza ukawa na kitu cha kuongea. Mama, labda wewe unashauri nini au unawaambia nini Watanzania?
Yaani sina cha kuwashauri isipokuwa tunaomba tu tusaidiane, labda kuna jambo fulani, labda kuna mtu anaweza kawa na dawa akatusaidia, au kuna ushauri, labda kuna mwingine hali haiko imeweza kumtokea tukapata kusaidiana.
Umeshawahi kukutana na watu wa aina hii kabla au ni huyu ndo wa kwanza kwako?
Huyu ndo wa kwanza kwangu.
Na je, hujawahi kusikia labda kuna mtu ameshawahi kuugua kama huyu?
Hapana.
Mtazamaji, mpaka hapo sina mengi ya kuongea, isipokuwa najua utakuwa na vingi ambavyo vinaweza vikamfanya mama huyu akapata faraja kwa namna moja ama nyingine. Hapa nilipo nipo kwenye soko. Soko hili linapatikana Buswelu, linaitwaje soko hili?
Inaitwa Kabwalo.
Habalo.
Soko hili linaitwa Kabwalo. Na moja kwa moja tuendelee, nadhani kwamba tuendelea kujuza vitu vingine vingi ambavyo vitakuja hapo baadaye.